Mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwema?
Kwema kabisa man.
Mzee kijana.
Ah, tena si unaona nilivyo.
Simba inakutakatisha mzee.
Ah, sasa sisi watu wa Simba ndo tulivyo. Angalia yoyote mshabiki wa Simba. Mama la mama. Yaani lazima atoke kitambi. Kwanza shabiki wa Simba hana njaa. Shabiki wa Simba hawazi. Yaani ni raha mustarehe.
Hamwazi na kati mna mechi.
Niona mimi nilivyo, hebu nione kwanza. Nikoje?
Uko vizuri.
Yaani nina kitambi. Eh? Nang'aa. Kipara changu kinang'aa. Hii ndio Wewe unaionaje kwanza?
sura imenawili. Handsome mmoja Simba.
Yani, Yani hapa tunang'aa kabla hatujachukua kombe. Je, Si ndio itakuwa hatari?
Kichukua? Eh.
Yaani tutatembea yani huku tunatoka mafuta. Mama, acha. Hey.
Kwa hiyo mnyama Simba mnaenda kuchukua kombe.
Hii sio la kuuliza.
Hilo ni jibu.
Yaani hilo, yani hapo umeuliza jibu. Uliza swali.
Mashabiki wa Yanga wanaosema hamchukui kombe, unatamani wafanye nini?
Yaani shabiki wa Yanga anayesema Simba achukui kombe, yaani natamani ni mng'ate. Kabisa, natamani ni mng'ate ng'am.
Mng'ate wapi sasa?
Yaani hata sikio. Maana masikio ndo yanasikia. Eh, maana hawataki kujua, yani hawataki kusikia kwamba Simba anaenda pale kufanya muujiza.
Hawaoni, yani wakifumba macho
hawaoni, yani ni watu waliotekwa na mambo ya giza, ndio maana hawaoni. Watuulize sisi watu wa kiroho ndio tunajua hayo mambo. Unachezea Simba man.
Hivyo ukifumba macho unaona nini yani kuelekea fainali yenyewe nini unakiona?
Yani nauona ubingwa huu hapo. Yani mimi mwenyewe nitakuwa pale. Nitasafiri kesho.
Fumba macho hapo sasa hivi afu niambie unaona nini? Fumba macho.
Nauona kombe.
Fumba macho.
Au unataka nifumbe macho?
Eh, fumba macho.
Kabisa.
Eh.
Kabisa.
Fumba macho.
Hapo nikwambie.
Ndio.
1 2 3, nafumba nafumbua, ubingwa huu hapa, kombe hili hapa.